Mimi niwapongeze Yanga kwa ushindi huo walioupata kwa watani wao hao wa jadi, lakini pia niwape pole Simba kwa kichapo hicho walichokipokea kutoka kwa mtani wao ambacho pengine hawakukitarajia na wala hawakujua kama wangeweza kufungwa kiasi hicho cha magoli. Mimi niwaambie, mpira ndivyo ulivyo, unaweza ukawa unaonekana uko bora na pengine ukamuona mwenzie yule unayekutana naye kwamba ni dhaifu, lakini mtakapoingia uwanjani hutoamini, ukakung'utwa kiasi cha kutosha, ukachapwa vilivyo. Sasa ndiyo hiyo inayotokea kwa watu. Sisi wa mpira tunajua kwamba nini kinaweza kikatokea, lakini kwa watu wenye mihemko wanaweza wakawa wanayasema hayo, lakini hawajui ni nini wanachokizungumza.
Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Stori kubwa ni kuhusiana na Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya mtani wake Simba katika mchezo uliochezwa hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo hii tumekuja kumtembelea Masau Bwire ambaye ni msemaji wa klabu ya JKT Tanzania, lakini pia tunamtambua kama mmoja kati ya wadau wakubwa wa soka. Tutazungumza naye mengi, lakini pia tukumbuke timu ya JKT Queens ipo kule nchini Ivory Coast ikiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, na nipo na msemaji wao ambaye ni Masau Bwire. Kaka Masau, kwanza heshima yako.
Asante. Habari ya majukumu?
Kwema? Njema kabisa. Na wewe habari ya majukumu?
Mimi namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Bila shaka mambo ni mazuri kwa upande wako, kwa upande wa JKT Tanzania mambo ni mazuri, lakini pia kwa upande wa JKT Queens ambao wanawakilisha Afrika Mashariki kwa ujumla mambo pia ni mazuri kule. Watazamaji wangependa kufahamu kinachoendelea na kitu gani hasa ambacho wanapata kutoka kwako Masau Bwire.
Sisi tuko kwenye mashindano ya CAF, ligi ya mabingwa wanawake, na sisi tukiwa wawakilishi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA. Mashindano tayari yameanza na tumecheza mechi moja dhidi ya Mamelodi Sundowns Ladies ya Afrika Kusini, na matokeo ni kama ambavyo Watanzania waliyaona na kuyasikia. Tulipoteza kwa shida sana. Mechi ilikuwa ngumu, vijana walipambana na walionyesha uhai kwamba ni moja ya timu ambayo kwa hakika wamejipanga na wamejizatiti. Mamelodi tangu mashindano haya yaanze 2021 walikuwa mabingwa, lakini mwaka jana pia walifika fainali na mwaka huu tena wameshiriki, kwa maana wamekuwa mabingwa katika ukanda wao ule wa COSAFA. Kwa hiyo ni moja ya timu ambazo ni nzuri na zina uzoefu, lakini wamehemeshwa na JKT Queens. Wamepata huo ushindi, lakini kwa jasho kubwa, hata wao hawakuamini kwamba wameupata kutokana na mtiti ulivyokuwa ukipigwa ndani ya uwanja. Sisi tunasema bado tuna matumaini makubwa na bado tunaamini kwamba tutafika fainali na kikombe hiki dhamira yetu tukichukue, na hilo linawezekana. Kesho Jumatano tarehe 8 tutakuwa na mchezo mwingine wa pili dhidi ya mwenyeji Atletico FC Abidjan ya Ivory Coast. Ni mchezo ambao tumejipanga na tumejiandaa vizuri na wachezaji morali yao iko juu, na tunajua kwamba uwezo wa wale ukoje. Katika mechi yao waliocheza na Sporting Club Casablanca walidraw 1-1. Kwa hiyo tumewaona pia kwamba uchezaji wao ukoje, mbali na kuwasoma huko nyuma na tukashuhudia wanacheza katika mfumo gani. Kwa hiyo sisi tuwatoe hofu, tuwatoe mashaka wa Tanzania, waendelee kutuamini, waendelee kutuombea. Sisi tunapambana kwa faida ya JKT Queens, JKT kama jeshi, lakini tunapambana kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tuipeperushe vyema bendera ya Tanzania. JKT Queens watakapokuwa wamefanya vizuri, ni Tanzania inapata heshima na inasifika kwamba Tanzania wako vizuri katika soka la wanawake. Kwa hiyo hatutaki kuiangusha nchi. Kikubwa Ni Watanzania watusapoti, watunge mkono, watuombee. Tuna kila sababu ya kusema sisi tuko vizuri na tutafanya vizuri. Lengo letu tuhakikishe tunafika fainali na tunatoka huko na kikombe cha ubingwa wa mashindano haya.
Sawa, ukiangalia kwa upande wa JKT Queens, lakini pia timu zetu nyingi za taifa zimekuwa zikifanya vizuri sana kwa miaka ya hivi karibuni. Tukianza na timu ya soka ya wanaume kwa maana ya Taifa Stars, wamefuzu michuano ya AFCON, lakini pia timu za vijana pia zimekuwa zikifanya vizuri, lakini pia wale Tembo Warriors nao wamekuwa wakifanya vizuri. Una neno lipi sasa wewe kama mdau mkubwa wa soka hapa nchini, una neno lipi kwa mamlaka zinazosimamia soka hapa nchini?
Kwanza mimi nawashukuru na kuwapongeza sana TFF. TFF wamekuwa nasi kwa muda wote, wanatusapoti, wanatushauri, tunashirikiana kuhakikisha kwamba mafanikio ya timu hii yanapatikana. Tangu tuko Uganda kwenye mashindano ya CECAFA, alifika rais wa TFF ambaye pia ndiye rais wa CECAFA Wallace Karia, lakini pia alifika katibu mkuu wa TF Wilfred Kidao. Hii yote ni katika kututia hamasa, kutuhamasisha kuona kwamba wako pamoja na JKT Queens. Na katika kipindi chao cha uongozi mafanikio makubwa sana yameonekana ya kisoka, soka la wanaume na hata soka la wanawake, ambalo kwa kweli sasa hivi Tanzania inaimbwa kwa ubora wa soka. Mataifa mengine makubwa makubwa ya kisoka huko yanajua huko Tanzania ni moto, watu wanajua na watu wako vizuri. Zamani timu ilikuwa ikipangwa na timu ya Tanzania walikuwa wanaona mchekelea kwamba huko ni sehemu ya kupandia, lakini sasa hivi inafika wakati hata hao majiant wakisikia wanakwenda kukutana na timu kutoka Tanzania, hofu inawajaa na wanaomba kwa nini imekuwa hivi, na pengine wakati draw zinachezwa wanaombea wasikutane na timu ya Tanzania. Hii yote inaonesha mafanikio ambayo tumeyapiga kwa sasa kisoka. Kwa hiyo ndio sababu tunasema tunachohitaji kwa sasa ni kuhakikisha kwamba mashindano haya ya ligi ya mabingwa wanawake Afrika, JKT Queens inafanya vyema. Na kumbuka JKT Queens katika timu ile ya taifa Twiga Stars kuna wachezaji 16, na majuzi katika kufuzu Olympic tulicheza na Botswana na tukawafurusha katika yale mashindano, vijana wetu wakiwemo mle 16 wanaunda ile timu ya taifa. Kwa hiyo wana uzoefu mkubwa na mashindano haya ya kimataifa. Kilichotokea kimetokea, tuachane nacho, tusonge mbele, kwa sababu nafasi tunayo na tuna hakika kwamba tutapenya. Na tunashukuru Azam kwa maana wanaonyesha sasa haya mashindano. Kesho mechi itachezwa saa 2 za usiku kwa saa za huku kwetu, na saa za kule nadhani ni saa 12 za jioni, saa 11 za jioni, na sisi huku kwetu itakuwa ni saa 2 za usiku. Kwa hiyo hiyo saa 2 usiku Watanzania wajilengeshe pale Azam TV ili waweze kushuhudia mbashara mtanange huu, waone namna ambavyo vijana wetu wanao uwezo mkubwa mno wa kucheza soka, vijana hawa wanawake.
Sawa, tugeukie sasa kwa upande wa timu ya wanaume hii ya JKT Tanzania. Na juzi kulikuwa kuna mchezo wa dabi ya Kariakoo baina ya Simba pamoja na Yanga, na matokeo ni Young Africans wakaibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya watani zao Simba. Lakini pia ukiangalia katika ligi kuu msimu huu, timu ambazo zimefungwa mabao 5 na Simba na Young Africans, JKT Tanzania ikiwemo. Maneno yalikuwa ni mengi kwamba Yanga inazifunga timu ambazo sio imara, timu dhaifu zinapoteza kwa magoli 5. Mtani naye akapotea kwa mabao 5. Wewe kama msemaji wa JKT Tanzania, kwanza hizi kauli za kwamba timu dhaifu ndio zilikuwa zinafungwa mabao 5 na Yanga ulizipokeaje?
Kwenye soka lolote linaweza likatokea. Alifungwa Brazil kwenye ardhi ya nchi yake na timu ya taifa ya Ujerumani, itakuwa hizi timu nyingine, na hapo ni fainali, ilikuwa fainali, ni fainali, watu kikombe kiko hapo, wanahitaji kukitwaa.
Brazili unaowajua na uwezo wao wa kucheza mpira wakapigwa goli 7 nyumbani kwao na Ujerumani. Kwa hiyo mpira chochote kinaweza kikatokea. Unaweza ukawa unaonekana uko bora na pengine ukamuona mwenzie yule unayekutana naye kwamba ni dhaifu, lakini mtakapoingia uwanjani hutoamini, ukakung'utwa kiasi cha kutosha, ukachapwa vilivyo. Sasa ndiyo hiyo inayotokea. Kwa watu sisi wa mpira tunajua kwamba nini kinaweza kikatokea, lakini kwa watu wenye mihemko wanaweza wakawa wanayasema hayo, lakini hawajui ni nini wanachokizungumza. Mimi niwapongeze Yanga kwa ushindi huo walioupata kwa watani wao hao wa jadi, lakini pia niwape pole Simba kwa kichapo hicho walichokipokea kutoka kwa mtani wao ambacho pengine hawakukitarajia na wala hawakujua kama wangeweza kufungwa kiasi hicho cha magoli. Mimi niwaambie mpira ndivyo ulivyo, wala wasitafutane uchawi, wasitafutane kwamba labda fulani ndiye kasababisha. Hakuna kikubwa, wao waangalie ni wapi walipopungua, waparekebishe na hatimaye wasonge mbele, wajiandae kwa ajili ya mechi nyingine, waachane na haya yatawapotezea muda. Wakati wao wanarumbana, wenzao sisi tunajiandaa. Siku tukikutana nao tunawachapa kizalendo, halafu sasa wanaanza kupotea. Kwa hiyo kwa sasa ni muda wa kujipanga na kujiandaa. Unapopoteza mchezo leo, huo mchezo umeshapita, hautajirudia tena kwamba matokeo yaje yabadilike. Kikubwa sasa, tazama hizi mechi zinazokuja, ujipange, ujiandae kwa ajili ya hilo. Kusema sijui fulani alifanya hiki, angekuwa fulani labda tungepoteza, hayo yote ni maneno ya watu ambao hawajakomaa katika soka na hawajui matokeo ya soka huwa inakuweje. Mimi ni shukuru katika hilo, lakini sisi kama JKT Tanzania kwa sasa tunajiandaa kwa ajili ya mechi yetu ya tarehe 22 dhidi ya Geita katika ule uwanja wa Nyankumbu kule Geita. Sisi tumesema tunajua mpira, hatubahatishi. Kwa hiyo tunachapa watu kizalendo, na kizalendo huwa hakibagui kwamba ni eneo gani upo. Ukiwa nyumbani kwako utachapwa tu kizalendo, ukiwa ugenini utachapwa tu kizalendo. Mandhari umekutana na wataalamu wa kuchapa kizalendo sasa, ambao ni JKT Tanzania. Kwa hiyo hilo sisi kwa sasa hatuna hofu wala hatuna mashaka. Tunahitaji tunapomaliza ligi hii, msimu huu wa ligi, tumefeli sana, tumefeli sana nafasi ya 4, tupate uwakilishi katika mashindano ya CAF, na huko tutakako kwenda tuliwakilishe taifa kikamilifu kwa mafanikio, watu wakachapwe kizalendo pia katika mataifa ya nje huko kimataifa, watambue kwamba hii ni JKT Tanzania ya Double K, wanachapa kizalendo, kichapo cha kizalendo kinatembea kote kote. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri klabu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Niwaambie tu kwamba ligi ni ngumu, inahitaji maandalizi. Aliyejiandaa, aliyejiweka vizuri, ambaye yuko vizuri ndiye atakayepata matokeo chanya. JKT Tanzania tuko vizuri, tumejipanga, tumejiandaa. Matarajio yetu ni kupata matokeo chanya kila mchezo unaokuja ili tufikie malengo ambayo tumekusudia kuyafikia msimu huu.
Sawa, tumalizie na hili. Pamoja na kwamba ni msemaji wa JKT Tanzania, lakini pia sisi tunakutambua kama mmoja kati ya wadau wakubwa wa michezo hapa nchini. Labda kwa upande wako, kwa sajili ambazo umeziona kwenye timu, kwenye hizi timu ambazo zinashiriki ligi kuu ambao pia ni washindani wenu kwenye ligi kuu, kwa upande wako labda usajili wa timu gani ambao umekuvutia zaidi?
Mimi huwa sipendi kuzungumzia watu wengine. Kila mmoja anafanya jambo lake kwa makusudio yake. Na unaposajili unasajili ukijua kwamba usajili huu ninaofanya utanifaa. Kwa hiyo huwezi jua yeye alisajili vile alikuwa na makusudio gani. Mimi ninachojua ni usajili wa klabu yangu, kwamba nasajili wachezaji wenye uwezo, wachezaji bora, ili waje wanisaidie kupata matokeo chanya. Sasa hao wengine wamesajilije? Wamesajili kwa malengo gani? Walikusudia nini kumsajili huyu?
Ambaye wanaye kwa sasa, hayo ya kwao wanajua wenyewe, mimi sijui, mimi nayajua ya JKT Tanzania. Asante.
Shukrani sana.
Asante sana.
Na huyo ni Masau Bwire, mmoja kati ya wasemaji watulivu na wastaarabu kwelikweli wanapolisemea soka letu hapa nchini Tanzania. Tumepiga naye stori nyingi, ametupitisha hapa katika upande wa JKT Queens ambao wanawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, lakini pia JKT Tanzania ambao ni timu yake anaoisemea kwa upande wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia amegusia pia dabi ya Kariakoo iliyotamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 5-1. Hii ni Bwigane TV, tunakusogezea habari mbalimbali za kimichezo zinazojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kusalia nasi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.